Tafadhali tembelea YouTube chaneli yetu kwa kuandika Busati TV Online.
Kipindi ambacho basi kinatujuza mengi na kinaelimisha ili kuweza kuwa na jamii iliyo njema yenye maadili mema kwa mustakabali mzima kwa maendeleo ya taifa letu. Naikaribisha asubuhi. Jina langu Asha Haji, nikishirikiana na mwenzangu Salum Othman ambaye wiki mbili zilizopita alikuwa katika majukumu ya kiutendaji. Kawaida tunaye mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee, Maalim Hassan Ibrahim, bila kumsahau mpiga picha wetu Ali Ami Hassan maarufu Ali Shah.
Leo msikilizaji, tunaangaza kwenye kutofautiana ama kulingana kwa tabia kunavyoathiri ndoa. Nafikiri umeelewa hapo biashara.
Sawa sawa kabisa, na kulingana.
Kunavyo kutofautiana na kuna kulingana tabia kunavyoathiri ndoa. Inawezekana mkatofautiana, lakini mnaweza mkalingana pia. Sasa mkilingana kama mna tabia nzuri, si ndio njema hizo?
Wengine wanasema ukikaa na wengine wanasema kuna wanapimana tabia, wanakaa kwanza bila ndoa wanapimana tabia.
Eh, eh.
Nazungumzia kutofautiana na kulingana kwa tabia kunavyoathiri ndoa. Maalim Hassan, tuambie kabla ya kuingia ndani zaidi, maana na dhana ya kulingana na kutofautiana kwa tabia baina ya mke na mume.
Asante sana. Tukisema kulingana, maanake kufanana, ni hali ya wanandoa kuendana sambamba tabia zao. Zinaweza zikawa kulingana tabia, zikawa tabia mbaya tu. Inawezekana mke na mume wamelingana kwa tabia mbaya tu, bibi cha pombe, baba cha pombe, wamelingana wenyewe, lakini bibi mjeuri, bwana mjeuri, bibi pengine masimulizi, bwana masimulizi.
Wote.
Kwa hiyo watu wanaweza wakalingana vile vile kwa tabia mbaya, lakini vile vile inapendeza.
Na wakapendana wakaishi vizuri.
Naam, lakini vile vile inawezekana watu wakalingana kwa tabia nzuri, huruma, upendo, furaha, wakawa wanalingana na pengine mahaba yao ya bibi na bwana vile vile wako sawa. Lakini watu wanaweza wasilingane tabia, mke na mume, lakini wakaishi kwa sababu ya kuvumiliana. Anajua huyu mwenzangu ana kasoro hizi na mimi nina kasoro hizi, kwa hiyo atakaponiona mimi na hizi, kwa hiyo yeye atavumilia na mimi nitamvumilia. Kwa hiyo si watu wote wanaoishi katika ndoa, kwa maana ni watu ambao wanalingana katika mambo yote. Kuna mambo watakuwa wanatofautiana, na hakuumbwa binadamu huyu akawa tunasema ile akmala nasi khalqan wa khuluqa, manake mkamilifu kwa watu, umbo, tabia iko hapa hapa, hakuna, ni Mungu tu peke yake. Lakini tukisema kutofautiana kwa tabia ni hali ya wanandoa kutoendana sambamba, kuto kubaliana kwa tabia zao. Huyu ana tabia mbaya, huyu nzuri. Wakati mwingine wote wanaweza kuwa na tabia mbaya, lakini wasikubaliane. Tayari huyu mkali na huyu mkali, akizungumza naye kwa lazima utolee ukali, kwa nini lazima utolee? Kila mtu anamlaumu mwenziwe kwa sababu ya kutoleana. Tabia zote zinafanana, lakini wanaweza wasilingana kwa sababu
Kutofautiana tabia.
Wasilingane.
yes, kutofautiana, wanatofautiana tabia, au sio bwana?
Kutofautiana tabia. Aha, aha.
Lakini tabia zile wanazotofautiana zinaweza zikawa pengine huyu ana mbaya, huyu ana nzuri, au sio?
Ndio
Lakini wakati mwingine wote wana mbaya, lakini kila mtu haridhiki na tabia
Sawa.
ya mwenzie.
ya mwenziwe. Kwa hiyo ikatokezea mazingira ya kuto tofauti, kwa sababu hakuna mtu anapenda kufanyiwa mabaya.
Kutofautiana tabia ama kulingana tabia ina mahusiano gani na ndoa yenu?
Yes, kwa sababu katika maisha nyie ndio mnakaa pamoja, na ndoa ina misingi yake.
Mhm.
Ndoa inataka huruma. Kwa hiyo kama una tabia ya ukatili, msingi wa ndoa utaondoka. Ndoa inataka uvumilivu. Kwa hiyo kama tabia yako jambo dogo na hasira na nongwa, hiyo ndoa inaweza ikakushinda. Lakini ndoa inahitaji upendo. Lakini ikiwa kila kati unajikera, hupendwi, wivu uliopindukia, gubu kwa tabia hizo, hiyo ndoa inaweza ikaathirika.
Kwa hiyo tabia na ndoa lazima zihusiane vyema.
Tena tabia njema, sio tabia tu, tabia njema. Tabia njema.
Kuna
Na kuna kitu kimoja, tujitahidi sana wanandoa tuwe na tabia nzuri zaidi baina yetu, kwa sababu moja tu, kwa sababu inawezekana kabla ya kuoana tulikuwa tunapendana sana kwa sababu hatujuani, lakini ukaingia katika ndoa, zile tabia, mambo yote unayoyataka, tabia zote unazotaka mtoto anazo au bwana anazo, lakini ukaja kuona mambo mengine mapya ya kimaumbile kabisa.
Lakini ulisema kuna tabia hazifanani eh.
Mtu akilala rusha mateke huyo, na uzuri wake wote, tabia hiyo, anakoroma huyo.
Anakoroma huyo.
Sasa kuna vitu vingine lazima ifike wakati, Waswahili wanasema ukipenda boga upende na ua, ujilipue tu.
La.
Kuna tabia za kipekee Ama maalumu ambazo labda mwanamke anazo na mwanamume anazo kwenye ndoa.
Naam, ziko na hizi ndizo zinazoleta migogoro sana katika ndoa.
Ni zipi hizo? Ni zipi hizo?
Hii naomba wanandoa wanisikie. Tabia ya kwanza, mwanamume akisha kuoa,
Aha.
sehemu ambayo anaamini itanipa utulivu ni kwake. Kishapata tafrani za kazini, tafrani za maskani, sijui huku anadaiwa kakimbia, huku anadai, eneo salama kwa maisha yake ni kwake.
Nyumbani.
Kwa hiyo na anapokwenda nyumbani anataka atulie. Ndio pale utamwona mtu mama anafua, ana mtoto, ana chungu, bwana mkubwa akakamata remote hivi. Anaweza kwamba anamsikia mtoto analia, lakini mentally yake maana hii ni sehemu ya sasa.
Kimya.
Na wanawake wanafeli. Bwana we, huna huruma, mimi mtoto analia na wewe upo hapa unafanya hivi, katili mkubwa.
Wanawake wanafeli vipi mali?
Wanachokifeli kwa vile, na hapa ndio tunatanabihishana, mwanamume nyumbani ni sehemu yake ya utulivu.
Mhm. Mm.
Tayari hii ndio iko hivyo.
Mm. Mhm.
Sasa unapo muhitaji ya kusaidia baadhi ya vitu tayari, na hasa sio wanaume ambao pengine hata tarbia ile ya ndoa hatufahamu sana. Unapohitaji sio kumwambia bwana wewe mtoto wako huyo hapo, mimi nafua. Hii mwangu samahani kidogo, najua unasema mchezo mzuri hapo, lakini nizuilie huyu Asha, naenda kufua namaliza, au unasema au unamuandaa mapema, hey, mwangu kesho nataka nifue, wepo kidogo, yani kaulan sadida bwana, lugha kauli zilizo.
Mm, umwambie. Mm. Mm.
Hakuna mwanamume mbabe mbele ya mwanamke mnyenyekevu babu.
Nimesikia.
Mbona huna mbili rejea?
Umesikia Asha? Asha, umesikia Asha?
Nimesikia.
Hakuna mwanamume mbabe mbele ya mwanamke mnyenyekevu.
Na wote babe, hakuna kim.
Lakini
Kwa hiyo eneo la mwanzo hilo, tabia yetu tunapokuwa majumbani, manake tunataka uchukue au hata wakati mwingine, na ndio maana wanaume wengi inawezekana nataka niende nyumbani, lakini kumkuta maskani kalala, shekhi, si una mkeo, anajua nikienda nyumbani huko tafrani.
Mhm.
kivuruge.
Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo eneo la mwanzo ni au, na ndio maana wakati mwingine mtu anakwambia naenda kutazama mpira kwa salo, ndani mna TV humo, na si kama anaenda kwa michipuko, anajua nikienda kule nitatizama kwa utuo na vitu kama hiyo. Eneo la mwanzo, hiyo ndo tabia ya kipekee ya lakini
Anatafuta mshabiki zaidi.
Tulivu.
tabia ya kipekee ya mwanamke, uhuru. Mwanamke anapokuwa kwake na ndoa yake, anachohitaji uhuru wa kufanya vyovyote mle ndani. Kimeletwa kitoweo, yeye ajue apike vipi, kama amkaange amchemshe, sio mume vipande lileta 10, mbona viona 15 au unaviona sijui 7, unashuka zaidi 7.
Mm.
Hayakuhusu shekhe, wewe umeleta, mwache mama akarangize.
Utachopewa wewe kwenye
Okay. Mm.
Na wanawake wajanja, unaweza ukaleta siku nyingine samaki mwingi, ukaona mbona siku tatu kaisha, ukaambua mwingine siku huna kitu, akatolewa samaki sijui katoka wapi, kumbe yule yule katika mitikasi ya kuifanya familia isurvive.
mezani ule.
Kwa mwanamke anapenda, na ndio maana mwanamke anapoolewa ni shida mno kukaa na familia nyingine katika nyumba, kwa sababu ya uhuru tu.
Ndio.
Hata mamkwe, hata mawifi hao wakikaa pamoja, wengi wanasema wanawake roho mbaya. Si hivyo, ni uhuru. Na ndio maana wakati mwingine unaweza ukatoa kesi ya kitoto sana, mume wangu leo mmekereka kama nini humu ndani. Kwa nini? Huyo mamkwe mwenyewe naweka mchanga wangu kwenye kifuu vizuri, mchanga wangu wa kosha vyombo, nimekuja kile kifuu mbona kimepinduliwa, mimi mambo mengine sipendi. Kifuu na mchanga si ukachote mama. Lakini ndo mambo ya sasa. Mwanamume kama mtu wa kukurupuka, unaanza kuitisha kikao, mtaitisha kikao, jamani, maanake kifuu cha mke wangu
Mambo madogo. Ah, haina maana, haina maana.
Hufai. Hufai wewe, tunakurejesha kwenu kwanza utafundwe.
Sasa ninachokusudia, mwanamke anapenda uhuru, na akikosa uhuru katika nyumba yake, wamekuja watu tu, umemleta hivi, fanya hivi, nyumba ya kaka yao hii, wafanya wanalotaka.
Ndio.
Hapana, huyu mama yangu afu, hapana, yeye ana majukumu. Kwa hiyo akiingiliwa pale, hapa utamuona mwanamke upande wake wa pili. La pili, upekee mwingine wa tabia ya wanawake, wana tabia ya mambo madogo madogo kuyaweka rohoni, na ndio maana Mwenyezi Mungu kawapa mara kwa mara wawe wanazungumza kuweza kuyatapika yale ambayo yanayowaumiza, kwa sababu ingekuwa hivyo wangekuwa na ndio maana kuna ubaya sana mwanamke asiyepata uhuru wa kuzungumza, kuna uwezekano mkubwa akapata changamoto ya afya ya akili.
Mhm. Akili.
Ili kuzungumza manake ndio ku relief kwake, na ndio maana nasema kila siku wanaume tupate muda pia wa kuwasikiliza, lakini kitendo chao cha kukaa kaa na mambo rohoni inawasababisha tabia hii. Anapotoa na ukamwambia basi amekwisha mke wangu na nini, mwepesi kusahau, kusamehe sore, lakini ni mzito mno kusahau.
Kusahau.
Sawa.
Kwa hiyo unapofanya jambo lolote, kama uliwahi kulifanya hilo, utakumbushiwa. Mimi kuna siku niliitwa punda humu, Yani jambo kwenda kitu kidogo kwenye
Na hiyo Mwalimu Hassan haiumizi ya kutokusahau.
mwanamume inaumiza.
Inaumiza.
Maana wakati mwingine udharau, uwe udharau, na ili ifutike, manake yule aliyekusababishia tatizo aachane kabisa na tabia.
Kuile kukumbusha.
Lakini tabia ile ikiwa inajirejea recursively, mara kwa mara, inaweza ikamfanya mwanamke akawa disappoint. Kwa hiyo tabia nyingine ya mwanamke ya kipekee tunamalizia ni tabia ya kununa nuna.
Ovyo.
Si ovyo kwa kuwa ukinuna ovyo sana tatizo, lakini mwanamke anaweza akanuna, na kununa kwake hamaanishi ni mtu mbaya, hamaanishi ni mwanamke mbaya.
Kununa nuna.
Wakati mwingine ananuna kwa kutaka listening ears, sikio la kusikilizwa na mumewe.
Na mume.
Karudi ya vipi hapa, kuna tatizo gani? Anataka apate muda wa kusikilizwa, wa kusema na hivi. Na kama tulivyosema, story nyingi unaweza ukazipata za kawaida tu, si kwamba labda very burning, za kawaida tu, lakini apate muda wa kumsikiliza, kusikilizwa na mpenzi. Kwa hiyo hizo za kipekee za nani? Za, lakini wanaume wanasahau mara moja, ndio tabia yetu.
Mwanamke.
Lakini kusamehe yetu ni shida sana. Kusamehe mwanamume ni shida sana. Na jingine mwisho kabisa, wanawake hili wanakuwa wanatuhukumu sana kwamba mtu unamtilia hina, wakati mwingine unafanyia hivi, atashukurani, hajali hata sasa wakati mwingine hii ipo kwamba mtu anaweza hata asisifu, lakini hamaanishi, ha appreciate katika moyo wako ambao wako very emotional watakusifu hina hiyo piko hiyo, na wakati mwingine inawezekana hasifu, lakini si kusotia humu ndani siku mambo siyatambui, zamani nilikuwa natiliwa hina vizuri haki anapenda.
Ajali. Hata upande wa kanga anui.
Kwa hiyo mambo kama haya tuyazoee na ifike wakati tuvumilie, na wakati mwingine muulize sasa, unapenda nini, nifanye vipi? Jiachie huru kumuuliza chochote kwa hekima na busara. Na tabia ya mwisho, wanawake wanapenda kusifiwa hata kama sifa hana. Ndio maana mapenzi wakati mwingine yanahitaji uaminifu, lakini yanahitaji na uongo kidogo. Yaani hapo hapo uongo wa upgrade mtu.
Uongo gani?
Chakula leo kitamu mno mke wangu, mimi bwana, mimi kula mahoteli humo mimi siwezi bana.
Kumkuza Pendi.
Ha? Mimi kula hoteli si lazima nile kwako. Pengine kushapiga piga kidogo mzee baba. Au wakati mwingine kwa kuwa yes.
Nakudanganya.
Na wakati mwingine mwanamke naye anaweza akasema mimi siwezi kula bwana bila mume wangu.
Bila mwa.
Lakini usije ukahoji, huwezi kula bila mie, tuko watu wawili, matando yako wapi? Makoko mbona si
Ah, na hoji si hawezi kula.
Ameonja.
kanja. Kwa hiyo kwa mukadima wetu tuelewane hivyo.
Ameonja.
Kwa kumalizia, hatulingani tabia, lazima tuwe na utaratibu wa kuvumiliana.
Tabia.
Haya. Sasa Mwalimu Hassan, ni nani mwenye jukumu la kurekebisha tabia ya mwenziwe baina ya mke na mume?
Asante sana. Ajabu, maajabu aliyoweka Mwenyezi Mungu katika ndoa. Kuna mambo ukiyafanya huhitaji nguvu kubwa ya kumrekebisha mwenzio tabia, huhitaji nguvu kubwa na madogo tu. Mwanamke atakapokuwa mtiifu kwa mume, mke wangu hichi mimi sipendi, sawa mume wangu, mke wangu njoo, nakwambia hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi, kanyamaza kimya, sawa, nitajitahidi. Mimi bwana napenda bwana, ikifika saa 2 tu mwenyewe kunywa chai mke wangu, sawa mume wangu. Umeelewa vizuri? Na kama kuna kitu kinamzonga hajibu pale, tutafuta muda amwambie mume. Mwanamume hapo anajiona kama yuko katika paradise, hata kama ana makando kando atajificha mno kuhakikisha mwanamke yule hawezi kumtoa. Wanaume tunavutiwa mno wakati tunataka anza kuoa, umbo, sura, shepu, first priority, hasa kizazi hichi. Lakini hayo ukisha kuingia kwenye ndoa hatuyafikirii kabisa, tunafikiria tabia zako, unyenyekevu wako. Kwa hiyo mwanamke akiwa hivi ni rahisi sana kumrekebisha mwanamume tabia. Mume wangu urudi mapema, wakati mwingine kuna wizi na wakati mwingine hivi na hivi na hivi, lakini bwana wewe urudi mapema, hujarudi na kufungia mlango. Mwanamume afanywi hivyo, watu wanakosea mno. Hata wakati mwingine kosa lake, tafuta approach ya kuzungumza na mwanamume.
Usikii kila ukiambiwa.
Sasa si tatizo kwa kuwa husikii ndio utumie nguvu.
Kuna mtu aliingia kwa uani siku ya pili. Kapanda uani akaingia kwake.
Sasa na ndo yale ambayo nazungumza kila siku, mabadiliko ya tabia za mtu haiendi drastically, kwa sababu unaweza kumwambia mume wangu njoo mapema, huji mapema, nafunga mlango, unapoteza muda tu, kwa sababu inawezekana huyo toka balehe kwao kalelewa, anatoka nje anaenda kucheza mipira sasa mpaka saa 7 anarudi kwa mama yake na baba.
Alifunga mlango. Asi. Ndo tabia ya.
Wewe nani umbadilishe tabia siku mbili tu? Uende naye taratibu taratibu.
Haiwezekani.
Tibu.
Tibu.
Huyo tunakuja kwa upande gani? Tulisema swala gani hilo?
Ila mwenye kurekebisha tabia.
Kurekebisha tabia nani?
Yes. Kwa hiyo mambo hayo mwanamke lakini na mwanamume naye akitaka mwanamke amrekebishe tabia kiwepesi bila hata kutumia nguvu, amjali, ajali hisia zake, ajali shida zake, ajali amprotect, amlinde.
Kumbe ni mwanamume.
Watu wanamzungumza vibaya familia, sio mamko anasema mkeo jeuri. Kwa hilo hasha kweli. We mwanamume bogus.
Susa.
Unamprotect, lakini ukifika nyumbani unamwambia, hey, mke wangu nakujitahidi na hichi na hichi,
Umtetee.
Kuna hivi na hivi na hivi.
lakini mbele za watu unamlinda 100%.
Sawa sawa.
Sio anasema vibaya mumeo, anasema vibaya mkeo, kwa tabia hiyo sibishi, hata mamako anakuambia.
Na unakazia.
Kwa sababu katika mahusiano kila mtu anataka awe perfectionist kwa mwenziwe, mkamilifu kwa mwenziwe. Kasoro ndogo ndogo ni mambo ya kuvumilia. Kwa hiyo love, mwanamke akipata mapenzi, akipata mtu anomjali, akipata mtu anojali hisia zake, naam, na hasa akiwa akapigika huko anakotoka, aidha mjane au alisalitiwa sana huko, au sio, akipata pale.
Ndio.
Sasa kwa mambo hayo mwanamume itakuwa rahisi sana kumrekebisha mwanamke tabia, na mwanamke rahisi sana. Lakini kama hivyo vitu vikukosekana, huwezi kumrekebisha mtu tabia. Lakini wepesi wa kurekebisha mwanamke au mwanamume tabia, mbali ya haya niliyozungumza, lakini mwanamume au mwanamke atapata urahisi zaidi ikiwa yule mke au mume toka nyumbani alilelewa vizuri, tabia njema, jinsi ya kuzungumza na mtu, asitoe maneno mabaya, asiwe na matusi, akiwa na tatizo ende wapi, kama alifundwa vizuri na akamuona hasa mama na baba yuko hivi, mwanamume na mwanamke kwenye ndoa atapata zoezi jepesi sana. Ndio maana hata katika ndoa tunaambiwa tunkahul maru, anaolewa mwanamke kwa mambo fulani fulani, idadi ya watu 4 sio 6, lakini moja, nasabu. Nasabu ndo kila kitu. Lakini sasa hivi mtu akishakumwona mtu katika Facebook, YouTube, Twitter,
Kaona figa tu kachukua.
Basi.
figa, hapana, huyu mtoto mie sitoboa.
Kumbe sie
Tabia sio.
Kumbe tabia zinakuwa watu hawaoni kwa YouTube bana.
sizo.
Watu wanaona kwa kutizamana, kutizama silsila, familia yake inaendaje na lakini sasa hivi hicho kitu hakuna. Wazee wamewekwa chonjo kule. Imekuwa baada ya siku mbili tena talaka yangu.
Wanaonekana vidingi.
Yes.
Sawa, kwa sababu tunazungumzia kutofautiana ama kulingana kwa tabia kunavyoathiri ndoa.
Kwa tabia.
Inawezekana mwanamke au mume wakawa na tabia ya kupeana zawadi, kumpa mmoja, lakini mwingine akawa hana hiyo tabia.
Ndio.
Au mwanamume anaweza kuwa anashangaa ndani ya nyumba, hata kama mahitaji ya ndani mwanamke haombi yale mahitaji ya ndani, pia haombi, anasubiri mume labda afanye maamuzi. Hii ni nini?
Kwanza tuanze hapo mwisho. Kuna katika tabia za watu kuna watu wanaitwa avoider. Inawezekana mumewe mkali sana, inawezekana mumewe masimbulizi sana, kwa hiyo mpaka anakuwa na tatizo anashindwa kumwambia, au hawajazoeshana tabia ya kuambizana, hilo tatizo. Lakini wale ambao wanatoa wao zawadi au fedha mume au mke, lakini mwingine hana tabia hiyo, huo ni udhaifu katika mahusiano.
Ndo wametofautiana tabia hawa.
Yes. Na hiyo ukimwona mtu mzito kutoa pesa, wala usifikirie labda kwa hakupendi wewe kwenye ndoa vile, la hasha. Ndio maana napenda sana watu kuwasisitiza watoto hawa wanapokuwa wadogo kuwapelekea zawadi, utaratibu wa kutoa. Sio kila wakati mtu pesa ya skuli tu. Kuna siku unayo pesa mwambie kale kanunue mtindi, kanunue kama unayo. Sio mtoto utamzoesha pesa. Kitendo kile kinamfanya mtu apende kutoa kwa sababu naye anapewa. Au unaweza ukawapa vitu. Apple hili hili lako kipande hichi kampe shoga yako Salma. Toka yuko mdogo mtu anafundishwa utamaduni wa kutoa toa. Believe me or not, tamaduni hiyo inaweza ikaenda nayo katika maisha yake yote. Nitakupa mfano wangu mimi. Napata tabia moja inanitafuna sana, lakini hii nilijengwa kwa nakaa na bibi yangu, kwa nafanya kazi. Tuko mdogo pana kiwanda tu tunaenda kufanya kazi pale. Lakini akaniambia huyu Hassan ana akili huyu. Akija hapa mabaoni huyu ataharibika. Sasa wale mafundi na pana mjomba wangu pale. Muda wa skuli njoo uchukue pesa. Fundi yoyote aliyokuweko pale kwa lemba pale ananipa shilingi 500 mia ngapi ya skuli. Kilichofanyika ni nini baadaye? Wale sio jamaa zangu. Wema wao hawakuoza, watoto wangu kawasomesha, wako vyuo vikuu washaajiriwa. Lakini faida nyingine ambayo iliyonisaidia mie, nimekuwa hadi leo nomjua sio akiwa na tatizo lile unafanya nini?
Msaidie.
Na support.
Kwa sababu ndivyo jamii ilivyo. Ni mimi nimelelewa na jamii na maisha ya ndoa na mambo mengine yako hivyo hivyo. Kwa hiyo ndoa ni lazima kuwa na reciprocate. Mzee Kigamba hicho.
Proket.
Kwa reciprocate manake give and take.
Yeah.
Unampa anakupa.
Unatoa.
Ndio tunapata dhana ya reciprocity. Aliwahi kusema mtu mmoja kupeana Ni kukoa, toa na wewe, kama kutoa hutaki vya watu usichukue.
Upewe vya watu.
Hakuwa akiimba vile kwa bahati mbaya, anaimba ndio duniani inavyo, na kupeana hasa kunaleta mapenzi.
Maneno hayo. Takiwa.
Mtume alisema kabisa, peanani zawadi mpendani, sio? Kwa hiyo hata katika ndoa, katika eneo pekee la kukuza upendo ni zawadi. Wakati mwingine wewe toa tu unconditional, mpe bila masharti, bila kuzingatia. Wakati mwingine unamzindua, inawezekana yeye anahisi kwamba mimi nina haki tu ya kupewa. Mwambie siku nyingine unampa pesa, mke wangu kanunulie shati.
Sina. Anakwambia sina.
Ah, mume wangu nimekununulia shati. Haijalishi kishaoa alafu nimnunulie shati. Albirru la yabla, wema uozi wazee.
Sawa.
Leo nataka niende taratibu huko juu nyuma tushabonga sana huko. Leo nataka tuende taratibu taratibu, watu wasije wakafunga redio.
Kwa hiyo inawezekana ikawa mmoja yeye hana hiyo tabia.
Yes, lakini ikajengwa, wewe mwenyewe ukamjenga, na wakati mwingine ukamwambia
Ukamjenga. Au kila siku sina, sina, sina.
hii tabia mbaya pia, lakini is a matter of talking, ni swala la kuzungumza tu. Mume wangu najitahidi, si kama nakusimulia, mume wangu nafika pata kuniletea kichauro, basi mke wangu anajishtukizia. Wakati mwingine tusihisi kwamba tunaoana kwamba mtu atakuja pale full package, kwa maana kaja na tabia zote zimekamilika. No, wakati mwingine wanandoa wafunzane wenyewe kwa wenyewe kwa hekima, kwa kauli nzuri na kwa utaratibu maalum. Usitegemee unapata mtu ready made kwamba ametoka kule ishashonwa. Kuna vitu vingine upeleke kwa fundi. Fundi zidishie hapa, fundi hii ongeze hapa, huu mkono utoe mwenyewe na hakuna jambo zuri kumtengeneza mume au mke mwenyewe. Wanaume tuna proud, wakati mwingine tunaingia katika ndoa tukiwa sio smart, lakini umepata mtu anakufanya anakusmartisha, unakuwa mwenyewe unapenda. Lakini mwanamke, kama tunarejea huko, kuna mada itaandaa wiki ijayo, wasi wakafunga redio, vipi uchafu unavyoathiri ndoa.
Kuna mmoja yule aliacha mke. Baada ya kuacha mke akaona, kwa sababu yule jamaa alikuwa sio smart smart sana.
Kwa
Lakini baada ya kuacha mke yule akaona, subiri basi sasa hivi nianze kukoga niwe napendeza.
Ndiyo.
Sasa wewe una kwa nini afya, matatizo ya afya ya akili sasa
sasa ndo
Kwamba nianze kupendeza baada ya kuwa no.
alikuwa na mkogo.
Pengine hana mke na akipendeza ataona kuna mama wengine wanaweza kuhamasika wakampenda, au yeye mwenyewe akimuona anayetoka achu kanenepa kapenda, kwa sababu sisi wakati mwingine tunaachana tunapendana. Kwa hiyo unapoacha mtu bado atakutazama maisha yako. Kwa hiyo atizame, nimemuona kakonda, kwake yeye ndio furaha, nimemuona kanenepa, kwake yeye ndo huzuni, kwa sababu bado mmeachana hali ya kuwa mnatakana wenyewe.
Na msikilizaji, tunaendelea na kipindi cha mazungumzo ya asubuhi. Tunazungumzia kutofautiana na kulingana kwa tabia kunavyoathiri ndoa. Sasa Mwalimu Hassan, ni busara eti mke au mume kumwambia mwenziwe kuwa nachukizwa na tabia fulani. Mimi sipendi hivyo unavyokwenda, mimi sipendi hivyo unavyo nini.
Sasa huo ukali huo. Kuna mambo tahadhari, wanandoa tusifanye vitu vitatu. Moja, yelling. Yelling maana kuzungumza kwa ukali. Ya pili, abusive, kutumia lugha za matusi. Kuna vitu viwili tofauti. Kuna watu hawatukani lakini wao wakali. Kuna watu abusive, kila neno linalotoka hapo ni mzigo, tusi. Na kuna watu wengine masimbulizi. Sasa hayo yote hayatakiwi, manake kumrekebisha mwenzio tabia, kwanza hakikisha nawe unajirekebisha. Moja, tabia unamkataza mwenzio na usifanye. Sitaki ujeuri na usiwe mjeuri. Lakini tabia ya pili, kuzungumza kwa lugha nyepesi, hasa mwanamke. Yaani ingekuwa kuna na uwezo, hili neno nikawa nalirejea kila baada na kila mtu likae kwenye ubongo wake.
Kwa nini awe mwanamke?
Hasa yes, kwa sababu wanawake Mungu amewajalia ni romantic. Kauli nyepesi za mwanamke kwa mwanamume ni tiba na dawa. Narejea, kauli nyepesi na lugha laini kwa mwanamke akimpa mwanamume ni tiba ya matatizo yake yote.
Tiba.
Wanajua hivyo?
Ndo nawaelekeza.
Tunajua,
Kwa hiyo si vibaya, yes,
lakini wakati mwingine mnatibua.
Tunatibua.
si vibaya mwanamke kumwambia mkewe au mumewe kwamba tabia hii sipendi, lakini tafuta approach.
Mnatibua.
Na niliwahi kusema jamani, kuna maeneo matatu ya mazungumzo. Eneo la mwanzo, mke na mume, ni kujadili tu masuala ya jirani yangu huyo leo palikuwa ana maziko, ana harusi, ana nini. Hiyo ni eneo la wala usio ukasema mimi na mke wangu tunafahamiana kwa kujadili stori za majirani na ndugu na jamaa. Eneo la pili la mawasiliano kuhusiana na watoto wenu na matumizi ndani. Ukasema kama mume wangu alhamdulillah, nikikwambia huduma ananipa, nikikwambia watoto wanasomesha, ukahisi hayo ndo mazungumzo. La hasha, hilo daraja bado. Daraja la mazungumzo na mawasiliano mazuri ya mke na mume ni Pale ambapo wako peke yao, wametulia, bibi bwana, kila mtu anahisi kwamba nipo comfortable area, eneo salama kabisa, hatusikii mtu hapa, kwa sauti ambao wanajua wao itakidhi haja, ni kuambizana changamoto. Na sio kila mtu akiingia pale muda mmetulia ndo mtu mtaji matatizo tu.
Yote.
Kuna siku zungumza faraja, nashukuru.
Mwaka jana ulinifanya hivi, mwaka jana ulinifanya hivi, mwaka juzi ukanifanya hivi.
No, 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 no. Mtu atana kuzaa TV mpaka ulale ndo aje kulala yeye. Tare wakati mwingine mfariji mwambe mwangu bwana, ish nilikuwa mbali, sababu mimi singefika hapa.
Tatizo hili.
Mke wangu unasaidia maarifa katika maisha. Yaani wewe mwanamke bongo. Wakati mwingine unapea masifa mtu pengine wala hana. Wakati mwingine pengine kama hana ukimwambia atakuwa naye. Kisio maisha ya kugombana gombana tu, kuhasimiana, hatimaye tena kuna makala fulani nimetazama juzi tu, wanandoa ambao wanagombana mara kwa mara, life expectancy ya muda wao wa kuishi unakuwa mdogo sana, na wanaathiriwa na maradhi makubwa baadaye.
Unamtengeneza. Visasi.
Yes. Kwa hiyo kuambizana, tuambizane kwa lugha nyepesi laini, na mwenzio ukimwona sasa Asha yuko hot, huna haja kumwambia najua umenuna, kwa kuwa nikikwambia hili ndio jitia kununa.
Mm.
No, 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 no.
Mwache kama alivyo.
Subiri katulia baadaye.
Mm.
Na zaidi narejea tena, mwanamume jamani, huko tunakotafuta maisha tunakutana mambo mengi huko.
Mm.
Nyinyi wanawake wanaona tunaleta, tunakutana mambo mengi, kuna majungu, mafitina, uongo. Wakati mwingine kuna mtu unafanya kazi hulipi, unasingiziwa, kwa hiyo unaumia mno. Unapokwenda nyumbani iwe sehemu ya kupata ya faraja.
Maneno mengi, manyanyaso, vurugu mechi.
Yes. Na hilo vice versa, si mwanamume tu afarajiwe, lakini na mwanamke naye pia anahitaji faraja kutoka kwa, na maneno mazuri vile vile ya kumtia moyo.
Faraja. Asante. Kwa nini mambo, tuangalie mambo yepi ambayo yanaathiri tabia ya mke au mume katika maisha ya ndoa?
Asante sana. Mambo yanayoathiri, sikusudii mambo au hatukusudii kusema athari, yanayoathiri maisha ya ndoa kuna mambo mengi. Moja, biological factors.
Kitabia ile.
Yes, sababu za kimaumbile kabisa. Kuna baadhi ya tabia zetu jamani, wanasaikolojia wanakubaliana kabisa, inategemea wakati mama yako mjamzito, mzee wako mjamzito, uko katika mazingira gani, mitaa gani, adha gani alipitia, zile unaweza ukachota tabia na zikaathiri tabia za kiajabu ajabu. Ndio maana kuna mitaa tunaijua sasa, mtaa fulani kuna watu fulani, na naam, kila kizazi kinachozaliwa kinakwenda vile vile, kuna jua sihitaji mitaa fulani kwa kitu fulani, hiyo moja. Lakini jambo jingine linaloathiri tabia zetu mpaka katika maisha ya ndoa ni malezi yetu. Mfano nitakupa mtoto wa kike ambaye mama yake yupo katika ukewenza, huyu hata mumewe akija kuoa ukewenza, maumivu yake yatakuwa tofauti na yule ambaye haja experience yale maisha ya ukewenza.
Ni kweli.
Au baba, basi mzigo huu anatuma biashara huyu, mzigo huu kampelekea mamako huyu, mamako nyumba tatu anaenda zote.
Mm.
Asha huyu madhali maisha yale kisha experience, hata mumewe aje kufanya mathna kwake yeye si shida kuolewa mke wa pili, kwa sababu yale maisha tayari amekulia, na si
Ameyaona
Ashajifunza tayari.
kwamba hataumia, ataumia, lakini tofauti na yule ambaye toka yuko mdogo anamjua mama yake na baba yake tu. Sasa hii inaweza ikawa. Kwa hiyo malezi wakati mwingine anaweza yakaathiri vile vile masuala mazima. Lakini jingine spiritual factors, sababu za kidini. Tabia zetu za ndoa wakati mwingine mtu anafanya kwa sababu ya dini tu, mume afanywe hichi na hichi, yale yote yanayotakiwa anayafanya kwa sababu ndio dini inavyo. Na ndio maana watu wanaenda kwa mufti kupata ile Islamic philosophy of marriage, filosofia ya Uislamu ya ndoa, wanafundi kwa mujibu wa Uislamu. Kwa hiyo mtu anafanya mambo na mume naye anazungumza, tumeambiwa katika Qur'an tuzungumze hivi bwana, tukae nao wake zetu kwa wema bwana, tufanye hivi bwana, mtume bwana, wa marsalnaka illa rahmatan lil alamin bwana, yeye sijui ndo rehema kwetu alikuwa hivi na mimi nafaa hakadha. Kwa hiyo dini nayo, kwa hiyo kama mtu atakuwa na ucha Mungu inawezekana naye ndoa yake ika. Sababu nyingine ni peer pressure. Unawezekana ukamwoa mke mzuri, mume akawa mzuri, mkawa mko vizuri, lakini akabadilika baadaye kutokana na shinikizo. Wewe mwachie tu mumewe. Ina maana anakuja hapo unampikia, unamkunia, yeye kakaa tu. Ah, kama mimi ningekuwa nishaondoka hapo. Kwa hiyo mtu anaweza kuwa alikuwa na tabia mbaya, ana tabia njema, lakini kwa pressure tu ukamkuta hafla akaweza kubadilika.
za nje. Ndio.
Kwa hiyo mambo hata fitna wakati mwingine pia mtu ana mumewa, mkewe anaweza kupata taarifa ambazo si za kweli, ikaathirika ndoa yenu na mambo mengine, lakini hayo ndo makubwa zaidi ambayo tayari yanaweza kuathiri ndoa zetu. Lakini kwa sasa cross cutting issues zinazoharibu ndoa, inayoathiri tabia za ndoa ni msongo mkubwa wa mawazo wa wanandoa.
Sasa safari hii, kipindi hiki inafanywa na ndoa, wanagombana sana, wanalaumiana sana, hawajithamini sana. Wakati mwingine mtu anahisi ndoa kama yuko kwenye tanuri kwa maudhi yetu ya hapa na pale, na mitandao hii ya kijamii nayo ni shinikizo la misongo hiyo ya mawazo. Wakati mwingine wanandoa wenyewe tunaoingia katika ndoa, wakati mwingine mtu toka mdogo hamjui baba mama, tabu bibi, kwa anaingia katika ndoa, anaingia katika dimbwi ambalo hajui hata watu anajua tu utamaduni wetu, kifua kipindi niolewe basi au nioe basi, lakini misingi kabisa ya maskini anakuwa hajui ndoa nini, na hatimaye ndoa hizo zinavurugika na watu kupata misongo mikubwa ya mawazo.
Maendeleo.
Haya, ikiwa mume hapendi kujishusha na mke naye hapendi kujishusha hivyo hivyo wanapofanya makosa ama wanapokoseana, je, kuna changamoto gani hapa zinaweza kujitokeza katika ndoa ya wanandoa hawa?
Moto.
Asante sana.
Kila mmoja anataka awe juu.
Moto huo.
Wale watu waliosoma international relations, uhusiano wa kimataifa and diplomacy, kuna topic wanaisoma katika conflict resolution, usuluhishaji wa migogoro. Kuna watu wanaitwa accommodator. Accommodator ni aina ya watu ambao hawa kila siku wanakubali kulose, hata kama kosa lake, basi hamna tatizo, hamna tatizo, tafanya mie.
Nitafanya mimi. Hiyo 5,000 nitalipa mimi.
Umeona? Sasa sampuli ya mtu huyu katika ndoa pia tunaita passive people, athari atakayoipata ni yeye huyu, kwa sababu vitu vyake atakuwa hasemi, anakaa navyo kwenye nafsi yake na vitamuumbua tayari. Sasa huyu anajishusha. Sasa kujishusha huku shida yeye, kuna athari, kwa sababu kujishusha si kubaya, lakini kujishusha kwa makosa hata sio yako, wakati mwingine inakuwa shida, utajiumiza moja.
Kuna athari.
Lakini kuna watu wengine hawa wanaitwa tunasema wale avoider, ndio wale niliowasema mwanzo. Hawa hawajishushi, lakini wao kila kitu wanaepuka, wanaweza hata wasiseme kabisa, hata kama kitu kinamwatili hasemi. Huyu anasema lakini anajishusha, huyu hasemi kabisa.
Tuseme.
Sasa hii nayo pia kuna watu controller. Controller ndo hao swala lile mlokuja, yeye dominant, kila kitu yeye yuko juu, hata kujishusha. Na hawa mara nyingi aidha kwa kipato chake, madaraka yake, elimu yake, uzuri wake, au wakati mwingine kiburi tu tayari.
Au juba tu. Tabia tu.
Kwa hii inaweza ikampelekea mke na controller asijishushe, lakini akae akijua mwanamme ama mwanamke akipata mwanandoa mwenziwe, maana yake kila kitu haya haya, hana hata uhuru wa kuzungumza. Athari si kwa mke tu, jiandae na watoto wako. Watoto wako watakuwa hawezi kujitetea sehemu yoyote, kwa sababu muda mkubwa mama yuko na kwa kile kitendo, mama akasema akajenga hoja, si ujuba. Wakati mwingine ni watoto wako wanapomuona na wanatengeneza confidence. Hata darasani mtu kaambiwa simama, kasimama, kasema, namuona mama naye anajitetea madibet. Lakini ukipata baba kalala au mama kala hasemi, umesema nimemweka kwenye chupa, ukaona kwamba wewe ndio umewin game, hiyo game unapigwa wewe na watoto wako baadaye. Kwa hiyo tukubali, yes, ina athari.
Ina athari.
Kwa hiyo tukubali, manake mke wakati mwingine unajua kwamba hapa nimekosea, basi mke wangu yaishi. Lakini tambihi kwa wanawake, mwanamume anapokiri kosa usitake tena kafanya kosa, kanambia tu ashakwisha, alikuwa alipigia magoti. Hicho kwa mwanamume hutakipata. Na mwanamume akipindukia kafanya kosa, asubuhi nisamee mke wangu sio shida, mchana nisamee mke wangu sio shida, mchana sio, lakini tena kwa kila siku msamehe na machozi analia, utaathirika mwanamume, kwa sababu sio maumbile, kwa sababu wewe uko very emotional. Siku mwanamke huyo akisema mimi sitaki tena, unaweza ukajiua au ukamdhuru mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo kila kitu mwanamume iwe wasi, mwanamke kuwa over submissive, mume wangu samehe na kujishusha, ile wakati mwingine ni nzuri, lakini kuna matatizo vile vile. Ikiwa mwanamume yuko so romantic, manake mtu wa hisia sana, na ikiwa mwanamke yuko so romantic, hii ndoa inakuwa ina shida mno, kwa sababu watu wanakuwa matumizi yao ya akili ni madogo mno, kutaongoza kutundikwa talaka hapo. Niache kuja, niache naenda kwetu, nitakuacha ukitoka nje.
Mimi nilijua, mimi nilifikiri.
Sasa umenifahamu, kwa sababu hawa wanatawaliwa na hisia zaidi, akili ndo.
Sawa sawa.
Lakini vile vile kukiwa kuna matumizi makubwa ya akili kwa mwanamke, ndoa haiwezi hata kidogo, sababu wakati mwingine anajenga hoja kiakili kabisa, ilikuwa ufanye hivi anyway, anasema lakini mwanamume kutumia akili sana kwake na kumkosoa mara kwa mara, tafsiri hata kama unamkosoa ya kweli, tafsiri yake unamdharau. Kwa wakati mwingine unakaa katika level yako, I am a woman, huyu unafinya kama mwanamke.
Kwa mengine maneno ya vijana unafinya.
Si umeona maisha yalivyo hivyo? Na mwanamume sasa, hata katika maisha yake ya kawaida, akiwa kila wakati anatumia akili mno, kuna athari moja, anaweza kupata matatizo ya wasiwasi.
Kama akili huyu itakuwa katoka ndo atoke hivi hivi bure bure. Kwa nini ajipambe muda huu? Kwa nini unalichemsha bongo tu? Unapata maradhi ya wasiwasi kabisa, wivu uliopindukia, gubu, kwa sababu akili unaituma kupindukia kufikiri vitu wakati mwingine wala havipo.
Sawa. Kuna lile swali, kuna ule msikilizaji mmoja alotaka mada ya wakwe. Kuna swali kidogo linafanana fanana hivi. Nafikiri atalisikia vizuri. Wakati mwingine labda mume hulazimishwa, na huwa inatokea kwenye jamii zetu huko, analazimishwa kwamba mkewe amwache kwa sababu ana tabia mbaya, lakini mume anagoma kata kata, anasema hapana, huyu ni mke wangu mimi, sio wa kwenu nyinyi.
Mzigo siwache.
Hapa vipi?
Unajua ndoa ina siri nyingi, mbali ya kuonana Salum Asha nini huyu mbaya nini, lakini anamvumilia mumewe siku alokuwa hana.
Kwa hiyo inawezekana siri yake anaijua mwenyewe.
Kwa mwanamume anafikiria, do, tapata wapi mvumilivu huyu? Moja hilo. Pili, unawezekana unasema ana tabia mbaya, simtaki, kwa chuki tu za ukabila. Anatoka wapi huyu? Anatoka kusini, kaskazini, Pemba, Unguja, na hizo tunazo sana hapa kwetu. Na ukimtazama mtu ana bonge la sigida huyu, mwanangu mimi sitaki ule na mtu kusini bwana, bonge la sigida.
Wapi huyu?
Wakati kumbe kule katika Qur'an tunaambiwa kabisa kwamba inna khalaqnakum min dhakari wa untha wajalnakum shu'uban wa kabaila litaarafu inna akramakum indallahi atqakum.
Kama kitumbua.
Manake Mungu anasema ni enyi watu nimekuumbeni makabila mbalimbali, mataifa mbalimbali. Manake lengo moja tu, mjuane tu, au sio? Aliye bora ni mcha Mungu. Kwa hiyo wakati mwingine huyo mzee anaweza kuwa anasema simpendi kwa sababu kabila tu, katoka huku na huku, lakini wakati mwingine mzee ana chaguo lake, lakini kamuoa mtu mwingine, nayo ni shida. Mzee alikuwa anapata huduma kwa mwanawe, lakini mwanawe kaoa, kwa anahudumia familia, huduma zitapungua, na yote inakuja kwa sababu wakati mwingine inakuwa ni chuki tu, wakati mwingine ni kweli wako wazee hawapendeli mabaya ya watoto wao. Hata mitume waliowahi kuambia watoto wao Ibrahim, ng'oa kizingiti hicho, maana muache mke huyu, baada ya kuona mapungufu. Kwa hiyo mzee wako ukimwona ni mwema, ana tabia njema, hana chuki, na kweli unapata mitihani, ukiambiwa hivyo lifikirie mara moja, mara mbili, mara tatu.
Mimi mpaka leo mume wangu miezi 3 hii hata chakula hanipi na kila siku anaenda kazini. Je, hivi ndo mapenzi au mateso makubwa?
Mateso, kwa sababu mmoja miongoni mwa majukumu ya kimsingi kabisa, manake wanawake wapewe yes.
Kula, kulala, mavazi,
Nayo ayafanye nani?
mwanamume.
Sasa wakati mwingine kuna kitu ukimchunguza vizuri, mwambie baadaye tume message tena. Kuna wanaume wengi sasa, grupu kubwa la wanaume tunapohisi wake zetu wana kazi, kwa hiyo sisi tunafanya nini?
Tunaona kwamba
Mnakwepa majukumu,
Anaweza, watoto hawezi kukaa nje. Hilo ni tatizo, na watu wanachukulia vitu maskhara tu, lakini kukwepa majukumu, huduma hupeleki kwa utashi tu.
tatizo kweli. Hali
Umekerana na mke ukawaathiri mpaka watoto, wallahi alazim hutatoboa
ndio unaona unamkomoa.
huwezi kusimama hata siku moja,
katika upatikanaji wa riski, kwa sababu wale watoto wakisikitika, mama akisikitika, riski zako unachokipata utakuwa hukijui, kwa sababu riski zako ni wao pia zimo.
ni wao. Asante.
Wanawake sasa hivi wana jambo moja, anaweza kuwa kuna kasoro ya mumewe lakini anaendelea nayo ile ile, au kuna tabia mumewe siku nyingi anambia sipendi, lakini bado kaishikilia. Mwanamume mwisho yeye response yake ni maanake kutokusema chochote, kudharau, lakini siku atakayoitwa huyu mwanamume anaweza kufunguka yote.
Tunataka kujua Mwalimu Hassan, wanandoa watumie njia zipi ili kulingana tabia na kujenga ndoa imara?
Asante sana. Kuna mambo mengi ya kutumia. Kuna kitu kinakosekana kinaitwa romantic competency, maana yake ujuzi katika masuala ya mahaba au mapenzi, utaalamu.
Taalamu.
Mapenzi nayo yanafundishwa na watu wengi. Ukisema mapenzi wanaenda katika ile mambo ya tendo la ndoa. Mapenzi ni namna watu wanavyoishi na yanafundishwa. Moja, mwanandoa yoyote ajitahidi kujifungamana na kitu kinaitwa self control. Pale unapoona una adhabu, unapoona mimi sasa nafanya jambo fulani mwenzangu litamkera, jidhibiti mwenyewe. Na ndio maana tunaambiwa shujaa ni yule mwenye kudhibiti adhabu zake, au sio? Yaani unapotaka kufanya jambo jidhibiti. Lakini la pili ni self discipline, nidhamu binafsi. Kujidhibiti na nidhamu binafsi tofauti. Nidhamu binafsi maana kama wewe unajiuliza, hili nikifanyiwa mie hasa nitajisikiaje? Lakini akifanyiwa mwanangu, akifanyiwa dadangu, na mie hili ni dhibi. Mwenzangu huyu mkali, pengine anapitia kipindi kigumu, hebu mimi ninyamaze. La tatu, awareness. Wanandoa tuwajue kabisa, mimi mume nina majukumu gani, wajibu gani na haki gani mwenzangu anazo, na nizichunge haki zake. Lakini haya yote hayapatikani tu kimzofafa.
Kibubusa tu, dogmatism, no, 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 yanapatikana. Tuwe tayari kabisa, kwanza kusikiliza program kama hizi, pili kujifunza kwa watu wakubwa, tatu ujuaji tuweke pembeni, nne kipaumbele chetu kiwe ndoa zetu, tusiwe wepesi wepesi. Maanake neno talaka kuleta nitakuacha mie, nitaoa. Wewe mwanamume ukusudia kuoa watu, lakini usihisi utatengeneza ndoa yako kwa vitisho vya kumwambia mtu nitaoa mie. Tafsiri yake wewe hufai tena.
Ndo maana yake.
Ukiamua kuoa watu kwa lugha nzuri na lakini sio kafanya kosa ndio mwambie mwenzio nitaoa. No, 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 no.
Unamhukumu kwa ndoa.
Au wakati mwingine mimi uko nje wangapi wananitaka, niko na wewe tu, na watu wanavyo hao. Kwa mwanamume ukisema hivyo unamaanisha ndio mwanamke tena yote atanikimbia huyu, kwa sababu yes, umesema hivyo unawanusuru. Mwanamume akili yake inamwambia huyu tamaa huyu, time yote atabadilika huyu.
Tuliwahi kuzungumza nyuma ile pre marriage counseling kabla ya ndoa, lakini inawezekana pia baada ya ndoa pia ukawa ni muda mzuri.
Ndio. Ndio. Yes. Kwanza niwahusie sana watu ambao wanaingia kwenye ndoa. Watu ambao wanaingia kwenye ndoa na wazazi wanasikia, wahakikishe watoto wao wanapata ushauri na saha wa kitaalamu. Waende kwa mufti, lakini baada ya pale aidha tushauriane na Mwalimu Khalid, tuingize ule mtaa lazima, kwa sababu ushauri na saha kabla Sheikh Salu utaeleza pale, matumizi ya simu unapendaje mkeo wana? Mimi nataka ikifika saa 2 izimwe, na wewe haya nitazima. Makubali yanaweza yakavunjwa, lakini kuna makubaliano yale pale yanaweza kuwa kama watu wakasutana. Kwa hiyo ushauri na saha kabla ya ndoa ni mzuri, lakini baada ya ndoa nayo ni mzuri zaidi.
Nani awape ushauri na saha?
Yes, ushauri na saha kwanza, inategemea zaidi wazazi. Wazazi. Na wazazi zaidi watakuwa wanatoa nasaha tu, sio ushauri nasaha.
Sasa wazazi wenyewe ndio wao wakwe kwenye vurugu.
Inategemea sasa, na ndio pale tukasema nasabu, kwa sababu usitegemee unapata nasabu kwa ovyo alafu mambo yakawa mazuri mazuri. Wakati mwingine mzee ukijiona mimi cha dini sina hapa, tafuta watu wenye hekima katika familia, mwambie bwana, kuna mwanangu atakuja na mchumba wake, zungumza nao. Wakati mwingine ipo, kuna vituo ZAPCA, kuna pale SHA, kuna ustawi wa jamii, kuna idara ya jinsia, wanawake na watoto. Uko maeneo yote ukienda utapata ushauri na saa namna gani muweze kuendesha ndoa zetu. Tanbihi, kuna watu wakati mwingine wanahisi kila mtu wa ustawi wa jamii anaweza kumsaidia changa yake ya ndoa, changamoto yake ya ndoa. Matatizo ya ndani lazima ukumbane na mtu wa counseling psychology. Si kila afisa ustawi anaweza kufanya mambo ya ndani, matherapy makubwa makubwa. Muulize kwanza. Shauri na saha wa kawaida wanatoa wao, lakini matatizo ya ndani ya kisaikolojia lazima wapatikane wataalamu.
Sawa.
Lengo letu kuelekezana tu changamoto ya uchafu.
Kwa nani au kwa wanandoa?
Na si wanaume nasi ni
Mwachafu na wanaume wako
Changamoto kwa
wachafu zaidi
wachafu.
wanandoa.
kwa wanandoa. Yaani vipi changamoto ya uchafu unaweza kuathiri ndoa?
Okay. Kwa wanandoa.
Na hapa kina mama wasishtuke kabisa, tuko wanaume wachafu mno. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi yote.
Kwa kuweza kushiriki nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Jina langu Asha Haji, nikishirikiana na mwenzangu Salum Othman. Tulikuwa naye mkurugenzi kutoka idara ya ustawi wa jamii na wazee Maalim Hassan Ibrahim. Piga picha ambayo utaingia katika YouTube utakuta Busati Online TV, Ali Ame Hassan au unaweza kumwita Ali Shah. Fundi wetu wa mitambo Hamad Bakari, msimamizi wa kipindi Fibi Suri.
Kwa habari mbalimbali zinazohusu jamii, usisahau kusubscribe, kulike na kushare Busati TV Online.